Kiwango haya ndo maisha, tustahamiliane, maana hao nawe wana mijumba mikubwa hao, wana migari mizuri hao, si kwamba wanalala tu usiku, asubuhi wanaamka matajiri eh? Ni uvumilivu, subra na mipango ya matumizi basi. Sasa kuta subra, kula sembe hilo, kula na chai hiyo, basi siku ishapita, tuisubiria kesho.
Yaani mume wangu mimi unilishe sembe kavu ile kwa halina hata mchuzi kweli?
Sikavu.
Sembe na chai tu inaingia akilini kweli hilo? Kwanza hebu hicho kikombe kipeleke huko kwanza, si nikakupiga nacho cha kichwa bure sasa hivi ukanitia wazimu. Sembe kavu na chai tu wasema sijui nini sijui nini, hata sikufahamu mimi, hata sikuelewa sana, nitia wazimu hasa hapa mimi.
Haya.
Kweli mume wangu, hii hali kama hii kweli? Juzi umetoka zako pale kuuza kiwanja milioni 7. Pesa ziko wapi? Maana humu ndani nimetandika, nimenyanyua mpaka makapeti, sijaziona ulipoziweka. Pesa umepeleka wapi? Yaani naongea unacheka kama ni jambo la kawaida tu.
Sicheki kwamba nacheka kama nosicheka usema. Wallahi nacheka, nakumbuka hiyo siku niliouza kiwanja. Binadamu wakorofi. Nilipokiuza kile kiwanja tunkwenda kwa madala, kwa nani, kwa wanasheria. Muuzaji mnunu mwenye kiwanja nakwambia, baada ya kusema nja biashara tukampita mlango wa nyuma matunka asubuhi mpaka jioni. Hilo ndo linichekesha.
Kwa hiyo
Hakuna pesa ndio vumilia, hebu kula kwanza.
unafikiri mimi siyajui? Hakuna vumilia shida wala tabu. Yaani milioni 7 umeuza kiwanja, na nimepata fununu una mwanamke, una kijana jike, unakifuga pale kihawala chako.
Nani jamaa huyo? Nani kuletea huo?
Ah, kimekushtuka nilipokitaja hicho kihawala chako, na sijui kama hizo pesa hujenda kuzipeleka huko, na alafu mie unanilisha sembe kavu pamoja na chai. E, mume wangu staghafiru, eh?
Jamaa mbona mimi waliwania?
Muna hiari muwafuge mahawala kuliko wake zenu ndani.
Ala kumbe vipi?
Jana nimekunywa uji mume wangu, leo sembe kavu na chai. Kweli una hiari pesa zote milioni 7 umeenda kumpelekea mwanamke wako kweli? Kani unafikiri mimi siyajui? Na siku nikimuona na nikaonyeshwa ndio huyu, nakwambia wewe na yule mtenda monchwari, naenda zangu jela.
Nani kwambia umbea huo?
Umbea huo umeshituka baada ya kumtaja huyo mwanamke wako.
Ah, amedasha.
Na yani mimi unanilisha sembe kavu na chai.
Hasha wakala.
Je, ingelikuwa huyo kihawala chako kijana jike chako hapa, angekubali kula hivi? Ungemlisha hivi?
Mimi nakwambia vuta subra.
Ungemvisha vizuri akavaa akapendeza, ungemlisha makuku, manyama, manini, ungempendezesha vizuri, asingekubali kula hivi. Lakini sisi wake kisa mshatuoa tumo ndani, mmeshika vumilia, vumilia, mke wangu ndo hata kasubra, wapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Pepo ya mwanaume chini ya pepo ya mwanamke chini ya nyayo ya mumewe. Tumo twaisaka pepo, tumo twaisaka pepo, lakini mnatuonea.
Ah! Wewe sikiza nikwambie.
Sitaki hata sikiliza
Unajua Safinia, mimi nakuvumilia sana. Usinione mimi na lahili sema nishusha hii chai, labda roho yangu isharizika, ishakinai na haya mambo. Si kweli, ni uvumilivu tu na subra. Sasa na wewe hiyo mineno unaambiayo na pia nizidi nikwamisha.
ya kukwamisha ili sembe hili unalila tu hapa luxury. Pesa ushaipeleka huko uenda pikiwa kuku. Ukifika pale unajitia madole ya roho yatapike. Mie ndio nasaka na sembe.
Wewe urujua, wewe urujua, mimi nashiba.
Nashiba
Wewe zungumza tu, zungumza kwa katika tu wewe. Mimi nashusha sembe na chai.
wewe mwenyewe wakula tu lisilobudi hutendwa. Huna mashibaji moja. Unakula tu hapo kubabaisha bwege basi uende ukashibie huko.
Kwa mimi nakuektia.
Unaniektia hapo. Tangu lini sembe na chai ikawa nshibe?
Haya.
Tangu lini? Hapo wewe mwenyewe hapo wasema, yaani ndani ya roho yako sapo ya kusuta hapo. Nashiba unashibaga na unaniektia tu mie. Ili ukashibie huko, hapo unaekti tu unishawishi basi menile ili uone tu nishakula nisharizika basi, lakini we huna shibe moja hapo.
Kama haya. Sawa, mimi nashusha mzigo.
Ah, kula hiyo, nshibe hiyo.
Nashajua.
Sembe na chai nshibe tangia lini?
Nakwambia wewe mimi nashusha mzigo.
Shusha hapo waona tu ili sembe halimalizi hapo, omba Mungu hapo limalize.
Ha?
Huna shibe moja.
Wewe nakwambia kuna nkana nongwazo tu leo basi.
Na mkalungwa wewe kweli hii kweli haki hii. Eh? Pesa si kidogo, wewe umeenda kuziangamiza kwa mwanamke wako. Na siku hakuna kula wewe, na siku nikimkamata wewe mwanamke wako na wewe na wallahi nakufunga wewe.
Ah, kula wewe basi. Kama unaona mimi nanilipa kula wewe.
Yaani Yaani sijui hata kufanya vipi, sijui nikuue, sijui mfanyeje. Ukweli tu unauma. Mkiambiwa kweli mnaumia, basi nenda kwa mwanamke wako. Na siku nikimjua huyo, roho yake halali yangu. Kitu gani hichi, namna gani sembe na chai mie?
Look at that. You look like.